Breaking News, moja kati ya habari ya furaha sana pale Konde Music Worldwide baada ya mambo mengi, mishemishe kibao, mastori mengi ambayo yaliwahi kujitokeza, lakini hii imekuwa kubwa zaidi baada ya msiba mzito wa kupoteza video katika ukurasa wa YouTube wa Anjella, baada ya changamoto ya kuirudisha video hiyo ya kioo mpaka kurudi. Lakini kuna habari nyingine njema kabisa, mbali na album ya Ibra kuendelea kufanya vizuri na kutengeneza viewers kibao, streams nyingi katika mitandao ya kijamii, CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize mwenyewe na yeye amekuja na habari njema kabisa ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa ni furaha kubwa sana kwa wafuasi, lakini pia kwa wanafamilia wa Konde Music Worldwide. Tunafahamu ngoma ambayo inafanya vizuri na inaendelea kwa sasa inayomhusu Harmonize ni ngoma ambayo ilikuwa mahususi kabisa kwa wanawake wengi wa Kitanzania, ambayo inaitwa Deka, ambayo moja kwa moja humu ndani watu wakaenda moja kwa moja kwamba anayehusishwa humu ni Kajala kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya mashairi ambayo yanamgusa Kajala moja kwa moja, na ukizingatia mfumo wa mahusiano yao ulivyokuwa, namna ambavyo mahusiano yao yametengenezwa na kile kilichoimbwa watu wakakihusisha moja kwa moja na Kajala. Yes, ukweli uko wapi na nini kinachoendelea? Tunasubiri video ambayo Harmonize pia amesema muda wowote kuanzia leo hii inaweza ikatoka. Lakini habari njema ni kwamba video ama lyric video ya wimbo huo Deka ina viewers kwenye ukurasa wa YouTube mpaka saizi milioni 2, yani zaidi ya milioni 2 viewers katika ukurasa wa YouTube. Na ndio kitu ambacho Harmonize leo ameamua kushare na mashabiki zake, kuambia kwamba anajivunia na anafurahia mafanikio hayo, kitu kilichopelekea yeye mwenyewe kuweka wazi kwamba hakuamini alichokiona katika ukurasa huo, huku pia akiweka maneno mazito na kuwashukuru Konde Music Worldwide. Kitu ambacho nimejifunza na kimenifurahisha hapa ni kwamba mtu unatambua ni watu gani wanaokusupport kwa wakati mwingine. Tunafahamu ni muda mwingi ambapo wasanii wengi wamekuwa wakisema mashabiki zangu, mashabiki zangu, mashabiki zangu, lakini hawaonyeshi ile connection na mashabiki hao, hawaonyeshi ule moyo wa kujali kwa watu husika. Kwa Harmonize imekuwa tofauti kidogo. Ni muda mwingi sana Konde Gang FC amekuwa akiwaweka mbele zaidi. Ni muda mwingi ambapo Konde Gang kwa ujumla amekuwa akiwahusisha katika mambo yake mengi sana, huku akisisitiza na kuwaeleza kwamba wanatakiwa kujivunia sana Konde Music Worldwide kwa sababu isingekuwa pale bila ya kuwepo wao, isingekuwa vile ilivyo bila kuwa na ushirikiano mkubwa. Licha ya changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea, tayari wanaendelea kupenya kwa sababu Konde Music Worldwide wameendelea kuwasaidia na kuwaunga mkono vibaya mno. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize amekuwa katika changamoto kidogo kwa upande wa ile video ya kioo ambayo alifanya na Anjella ilipotea katika ukurasa wa YouTube, ambayo kigezo kikubwa ama sababu kubwa ilikuwa ni copyright, ambayo aliclaim moja kati ya kampuni kubwa kabisa kusambaza muziki barani Afrika ambayo inamilikiwa na msanii Mr Eazi, ambaye huyo pia anasimamia wasanii wengine tofauti tofauti wakiwemo wa Tanzania na mataifa mengine ya Afrika. Lakini bado tusema benchi la ufundi linahusiana na mambo ya teknolojia yakashughulikia, wakakaa chini na kufanya tatizo hilo kuisha kabisa. Sasa hizi video imesharudi na inaendelea kufanya vizuri zaidi. Sasa Harmonize leo kashare mafanikio na furaha ya wimbo wake ambao umeendelea kufanya poa wa Deka. Hii inakuja ni project kama ya tatu sasa tangu mwaka uanze, maana tunakumbuka alianza Mwakani Wangu, mbali na remix ambayo ilifanyika ya Omoyo ambayo alisema anaiacha kwa Jane Miso, lakini pia akaja akafanya Bakhlesa ambayo ni ngoma pia ilifanya vizuri sana na ika make headline. Ikaja Deka ambayo ni ngoma ya hapana, kabla Deka pia kulikuwa na ngoma ambayo alimuimbia Kajala. So hii itakuwa ni project yake ya nne of course kwa mwaka huu, na aliahidi kabisa kwamba kila mwezi atakuwa anadondosha ngoma, na hii video ya Deka imeshaanza kushutiwa na ameonyesha maeneo tofauti tofauti. Moja kati ya habari njema sana na interesting story nilishakuwekea hapa, kama hukuipata unaweza ukaitafuta, ni kwamba wakati anashoot video ya Deka, Kuna muda ilimlazimu kufunga mtaa kabisa. Ni kwa namna gani? Kwa sababu watu walikuwa ni wengi, wamejitokeza kumsapoti na wengi wanatamani kushuhudia kile ambacho anakifanya. Director Kenny akafanya mambo yake, akaset michongo yake ili mambo yaende fresh, lakini bado raia hawakutaka kuondoka kabisa. Hii ndio inakuja kudhihirisha kile ambacho Harmonize anakisema kwamba yeye ni msanii wa mtaa, ni msanii ambaye anauimbia mtaa, na anazungumza kabisa kwamba moja kati ya watu wanaoheshimu sana ni wale kutoka mtaani, kwa sababu ndio wamekuwa wakimsupport kupitiliza. So ilifungwa mtaa maeneo fulani hivi katika jiji la Dar es Salaam, shughuli ikafanyika. Mwamba akatimba na mpikipiki moja matata kabisa, na bonge la buti la kicowboy. Ni picha ambazo tulishaziona na tutarajie kuona mavazi hayo kwenye hiyo video ambayo leo katusanua kwamba anaweza akaidondosha muda wowote. Na nikukumbushe tu tarehe 16 pia anakuwa na show ambayo ni party moja matata pale Dubai, na amealika watu kibao kwamba sasa ni zamu ya Dubai ambako wanaenda kupari na ni mwendo wa kwea pipa tu. So hii ni habari njema vile vile kwamba bado wasanii wetu wa ndani wanaenda kufanya show katika mataifa tofauti tofauti, kufanya maonyesho katika mataifa makubwa na kuendelea kuipeperusha vema bendera ya Tanzania. Sambamba na hilo pia Ibra na yeye mwenyewe kutoka Konde Music Worldwide ameendelea kufanya mambo makubwa na kufanya maajabu zaidi katika record label hiyo. Ameachia album yake ya yenye nyimbo 17 na ni album ambayo hakutangaza siku ya kuiachia, ila alikuwa anawaambia tu watu kwamba album imekamilika muda wowote, ikaachiwa mpaka watu ukafikia muda wakawa wanahusisha hiyo issue ya Ibra wa Konde Gang kuwa kimya na kutoiachia nyimbo kwa haraka zaidi, huku wakisema album kwa haraka zaidi ya The King of New Schools, wengine wakiamini wazi kabisa dhahiri kwamba huenda kuna dalili za yeye kuondoka pale Konde Music Worldwide na kuenda kujitegemea ama kwenda kutafuta maisha mengine, kitu ambacho kiuhalisia wamekuja kukiprove wrong mara baada ya album kuachiwa. So hongera kwa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla. Tunatarajia kuona video ya tofauti, huku wengine wakiwa na uhakika sana, maana kuna za chini chini kwamba huenda kwenye hiyo video baby mama Kajala akaonekana ama akaapia katika video ya Deka, kwa sababu ni kama inamuhusu yeye moja kwa moja. Sasa niachie comment yako hapo, unaona je, ni sahihi Kajala ahusike kwenye hiyo video au abaki tu as Harmonize manager na asijitokeze kwenye video? Huyu utakuwa ni binti mwingine ama mpenzi mwingine wa Harmonize kumhusisha kwenye video. Tunakumbuka Wolper Jacqueline alishahusishwa kwenye ngoma yake pia enzi hizo, Harmonize akiwa bado WCB. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Ulimwengu wa comment unakuhusu zaidi. Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kuungana nasi kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, ili tuende sambamba zaidi. Kule mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Ukitufollow nasi tutafollow back. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia vitasaidia sana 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 kutengeneza kiwango cha familia, ukubwa wa familia, na kuhakikisha unajulishwa kila taarifa punde tu zinapowekwa hewani. Hatua TV with you everywhere.